Wadako, vile mnaona kule kwa kina Albert Ojwang, kule mnaona hiyo sio maandamano, kule ni kudeadly, yani ni kuko deadly. Mayouth wamesema liwe na liwalo, wanataka kutembea na jeneza ya Albert Ojwang kwa barabara. Good job. Sasa ile tu mimi nilikuwa nataka tu wachukue tu hui mwili wapeleke pale police station la, pale mahali aliuliwa pale Nairobi. Eh? Pale Nairobi mahali aliuliwa pale ndio nilikuwa nataka tu apelekwe hapo. Mayouth waandamane hivi. Na kuambia wamesema liwe na liwalo, huyu tunatembea na yeye kwa barabara. Hmm? Serikali ilikuwa inafikiri ikimwaga pale mapolisi. Hawa ni youths na wakiamua wameamua. Msijifanye hamjasikia ya kwamba ati wameban police station. Yo! Nakwambia Albert Ojwang, damu ya Albert Ojwang sahii mahali iko inazunguka, inapiganisha watu, watu wanapigana kule. Msijifanye hamjaona kuna yule mwenye ameconfess akasema anataka kusema ukweli. Yani damu ya Albert Ojwang ni ile damu, yani ni ile damu mbaya, ni ile damu ya nyoka. Ikikuuma hivi, virus yake inaenda kwa mwili, inaanza kukufurisha miguu nani, utakatwa kidole one by one mpaka ufilisike, yani mpaka uishe. Hao ni mayouth na bado sasa ngoja kesho. Ngoja kesho nani, mayouth wameshikana, wanasema kumbe Ojwang amezaliwa 1994. Mtoto mdogo, Ojwang ni mtoto mdogo sana. Hmm? Mtoto mdogo rika brother yangu last born. Yo, nakwambia yule babake Albert Ojwang mahali yako atulie. Atulie, akaze kamba, asijaribu kuongea. Aache maGen Z wafanye kazi yao. Awache maGen Z waandamane kwa barabara vile wanataka. Hata wakitaka watembee na hiyo mwili siku mzima, watembee nayo, wazunguke nayo, wakitaka wafike nayo Nairobi, tena warudishe, wafike nayo. Hiyo barabara kule kuote watembee na jeneza ya Ojwang, kule ndani ya Ojwang, na wakilia Ojwang. Na kuambia na msijifanye hamjasikia. Mnasikia aje? Ojwang ameekelewa torch kwa sanduku. Wa! Na kuambia, hey, mimi niliona yule mzee akisoma ile Biblia nikasema bas, bas, ile verse yenye alikuwa amefungua. Usione mtu akisoma Biblia ni mzuri. Nakwambia ile uchungu yenye watu tuko nayo na uchungu wa Albert Ojwang. Hata ingewezekana mumtoe ndani ya sanduku. Yani mumtembeze. Hiyo sanduku mweke kando. Mumtembeze tu, yani atembee tu na miguu hivi, mkimtembeza, mkimshika uchi wa mnyama, mkimpeleka pale police station pale. Nilikuwa nataka afike kule Central. Kule Central nilikuwa nataka Albert Ojwang afike kule. Hmm? Waite Bwana Lagat waseme aya, wewe ndio ulikuwa mkubwa wa polisi, haya ndio huyu, muone, muone mara ya mwisho. Kwa sababu kule hata waongee nini, hata waseme nini, wala watende nini, hata waongee nini, nakwambia kwa kina Albert Ojwang kumechemka. Ndugu yangu kumechemka, nakwambia dada yangu kumechemka kule. Yo, hey! Yaani mayouth alikuwa anangoja tu, walikuwa wanangoja tu afike nyumbani. Yote walikuwa wanangoja. Hmm? Hata we nakwambia yo, yani kila kitu iko pale kwa ile boma. Hey, vile anazungushwa kwa barabara si mchezo. Na unajua hiyo venye anazungushwa hivi Albert Ojwang, nasikia wameenda wakachoma ile police station yenye iko karibu na kwa kina Albert Ojwang, wanang'oa mabati. Yo! Ogopa mayouth, ogopa mayouth, ogopa mayouth, ogopa mayouth. No wonder saa hii nani ametoroka Kenya. Sina ubaya. Mimi sina ubaya. But yo, ay, congratulations Gladys Wanga. Kama Gladys ndiye amepeana hii ruhusa, congratulations. Hey, Ojwang, usilale, chemusha.